Wela. Utafiti uliofanywa katika wilaya za Mbulu na Mkuranga umeonyesha kuwa pombe ni chanzo cha vitendo vya unyanyasaji dhidi ya wanawake na watoto kwa asilimia 40 hadi 45. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za kitaifa na kimataifa zimeonyesha kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi tatu barani Afrika zinazoongoza kwa unywaji wa pombe za kienyeji. Taarifa zaidi na Praxeda Mtani kutoka mkoani Morogoro.
Kutokana na kuwepo kwa madhara makubwa yanayoikumba jamii ya Kitanzania kutokana na unywaji wa pombe uliokithiri, yakiwemo vifo, unyanyasaji na magonjwa mbalimbali kama vile ya akili, Chama cha Waandishi Wanawake TAMWA kimewakutanisha wadau kutoka wizara na vitengo mbalimbali mjini Morogoro ili kujadili na kutafuta suluhu ya tatizo hilo. Daktari mstaafu Ali Mziga na daktari wa magonjwa ya akili kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Praxeda Swai ni miongoni mwa watoa mada.
Sasa utaona kwamba matumizi ya pombe yamezidi kupita kiasi. Vijana wengi wanatumia viroba, vijana wengi wanakunywa pombe. Mfano mmoja ni kwamba pombe ina uwezekano wa kuweza kumpa mtu magonjwa 60, na hiki ni kinywaji ambacho ni kilevi, kinaathiri kila mfumo au kila hali mtu aliyokuwa nayo, kuanzia kwenye masuala yake ya kutoa uamuzi, na vile vile inaathiri katika afya yake, inaathiri viungo ambavyo ni muhimu kwake. Mtu unaweza kupata saratani aina mbalimbali ikiwemo ya mdomo, ya tumbo buku, ya utumbo mpana, na saratani hizo ambazo zinapatikana, kinga yake zaidi kweli ni kuweza kuacha pombe. Hata hizi ajali zinazotokea barabarani pia ziko katika kundi la magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 20 ya wagonjwa wanaolazwa katika wodi ya magonjwa ya akili, tatizo husababishwa na matumizi ya pombe.
Pombe inachangia kwa asilimia 6 ya hivi vifo vyote ambavyo vinatokea duniani, na kundi kubwa ambalo linaathirika ni kundi la vijana miaka kati ya 15 mpaka miaka 19. Niseme tu kwamba pombe ina mahusiano makubwa na afya ya akili kwa njia nyingi tu. Kuna katika hivi vifo ambavyo nimeongelea, kuna nyingine ambazo zile tunaita ni suicide, yani mtu kujitoa uhai wake mwenyewe. Na ukiangalia kwamba duniani sasa hivi asilimia 90 ya suicide au ile hali ya watu kujitoa uhai inachangiwa na matatizo ya kiakili.
Gladness Munuo ni mratibu wa semina hiyo akieleza madhumuni yake.
Lakini tumekuja kugundua kwamba chanzo kikubwa cha ukatili wa kijinsia kinakuja ni masuala ya pombe. Baba amekuwa mlevi mpaka anaisahau familia, au mama amekuwa mlevi mpaka naye amesahau familia. Huduma muhimu kama za afya, elimu watoto hawapati, utelekezaji wa watoto, kwa sababu hapo hapo wanazaliwa watoto ambao hawakutarajiwa, au pia mbali na hiyo, baba na mama wakiwa muda wote wako katika kuhangaika na pombe, watoto wadogo waliokuwa nao hawana mtu mwingine wa kumwangalia nyumbani.
Naye katibu wilaya ya Kinondoni Celestine Onditi ambaye ni mmoja wa washiriki ameeleza jitihada za serikali katika kukabiliana na tatizo hilo. Kutoka Morogoro ni Praxeda Mtani, TBC.